Karibu mpenzi wangu.
Flora, hapa ndo mkoani uliponiaga naenda kusalimia.
Hapana Beni, ni kweli nilikuwaga naenda mkoani, lakini ulivyonipa ile nauli nilibana na deni, kwa hiyo nimeenda kulipa deni, ndio maana unaona niko hapa.
Deni? Kwa hiyo ulishindwa kuniambia kama unadaiwa au ulijua mimi sitaweza kuilipa hiyo pesa?
Mai, niliogopa kukuomba pesa kwa wakati mmoja, ukizingatia unafanya kazi ngumu sana. Kwa hiyo nimekuonea tu huruma.
Tangu lini umeanza kunionea huruma? Na hapo unaishi kwa nani?
Hapa nimekuja kwa shangazi, na kama mara moja tu na nitaondoka. Na pia jana niliongea na mama nikamwambia
Hujajibu swali langu. Mbona ni simple tu. Hapo unaishi kwa nani?
tuseme naishi na shangazi.
Tuseme.
Hapana. Hapana mpenzi wangu, nakaa na shangazi.
Kwa hiyo unataka useme mimi ni mtoto wa shangazi yako, sio? Au mdada wa kazi?
Flora, swali la mtoto ni gumu kiasi cha kwamba unashindwa kulijibu.
Mpenzi wangu, aka katoto kana utani sana. Ni utani wake tu.
Eti mtoto mzuri. Kuna nini kinaendelea hapa afu mimi wananificha? Hebu niambie.
Wewe nawe hauwezi kusimamia misimamo yako. Unawahi sana kusahau.
Misimamo? Misimamo gani?
Dakika 3 nyuma zilizopita ulisema mimi sio level zako. Naona sasa tushaanza kuwa sawa, sio?
Vipi? Kuna tatizo gani? Mbona mmesimama?
Baba, nakumbuka tulivyoenda kwa bibi. Bibi aliniambia hivi, ukisikia ngoma inalia sana, ujue inakaribia kupasuka.
Ukiwa na maana gani mwanangu?
Watu sikiliza mazungumzo yetu kwa makini sana. Muda si mrefu utajua nini kinaendelea.
Aisee, karibu sana.
Asante. Samahani sana bro. Naomba kwanza nijitambulishe. Naitwa Benli, ni mwenyeji wa Magomeni.
Okay, sawa Beli. Nashukuru kufahamu. Mimi naitwa Mr. James. Na huyu unayemwona hapa ni mwanangu anaitwa Judith. Huyu pia unayemwona hapa ni mke wangu pia anaitwa Flora.
Mke wako? Flora, uliniaga kuwa unaenda kijijini kwenu kusalimia, kumbe ulikuja kuolewa?
Subiri kidogo. Flora. Ina maana wewe ni mke wa mtu?
Na wala hata wazi mama yangu. Ana enjoy tu.
Julius, naomba tupishe mwanangu. Benli, siko sawa. Hebu naomba uniweke vizuri ili nikuelewe vizuri.
Huyu mwanamke ni mwanamke wangu wa halali kabisa. Hivi unavyoniona mpaka nyumbani kwao nishamaliza nao swala zima la mahari. Na aliniaga kuwa anaenda mkoani kwao kusalimia.
Hebu sorry. Flora, naomba nikuulize kwa mara ya pili na ya mwisho. Wewe ni mke wa mtu?
Si ujibu unatolea macho mimi nikujibie.
Brother, hebu samahani. Naomba utulie kwanza. Rudi utulie. Hebu nakuomba utulie na uwe mpole. Tukienda kwa utulivu ndio tutapata ukweli halisi. Kwa hiyo relax. Flora, wewe ni mke wa mtu?
Samahani mdogo wangu, kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Wewe ndio ushazeeka hivyo? Shoga yangu, wewe unalingana na mama yangu. Hivyo mimi ni mwanao.
Do, sawa. Namuulizia kijana fulani hivi ana midevu midevu.
Sisi huko mtaani kwetu kila mtu ana midevu. Sasa sijajua wewe unamuulizia nani?
Namuulizia King Ali.
Sema anaitwa Boda Boda Ali. King unamjua wewe?
Wewe usimuite mume wangu bodaboda.
Okay. Huyo mhasibu wako wa benki simjui, mtafute mwenyewe.
Ndio.
Na ile mimba ulioletea ni ya nani?
Mimba? Kwa hiyo tayari ushabeba na mimba, si ndio? Nikikuita mara kwa nakosea.
Hebu tulia. Sawa. Unasikia, Benli? Mimi naamini wewe ni mtu mwelewa. Sawa. Hebu nakuomba relax, relax, relax kabisa.
Brother, naomba niache nimtoboe hata jicho tu yule mpumbavu yule mimi.
Tulia. Hebu tulia. Naomba unisikilize na utulie. Sawa? Hebu relax. Jifanye kama hakijatokea kitu, tulia. Sawa? Zaidi sana ambacho naweza nikakuomba mdogo wangu. Baada ya kutoka hapa, nitakutafuta mimi kwa wakati wangu, tukae tuyazungumze kiume. Sawa? Hebu nakuomba relax, jifanye kama hakijatokea kitu.
Lakini brother, ungeniacha nimtoboe hata jicho, yani hata jicho tu.
Benli, kipi ambacho hujanielewa lakini? Hebu shusha tempa yako kwanza, tulia nisikilize ninachokwambia.
Subiri nini nyumbani kwangu? Naongea na wewe. Bado unasubiri nini humu ndani?
Nisamehe mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe. Ndio maana nimekuja tuishi wote.
Hizo ni drama, Flora, ambazo hata mwanangu akizisikia atakwambia kwamba hizo ni drama. Sasa basi, ingia chumbani kwako, ukusanye kila kilicho chako, utupishe humu ndani.
Baba Judy, na hii mimba nitampelekea nani? Wakati unajua fika ni ya kwako.
Hivi wewe unadhani ni nani atakayeendelea kukuamini? Na huenda hata hiyo mimba ulioibeba humo ndani ikawa ni ya muuza maziwa wetu. Upo?
James, yaani hata kama umenichoka ndio nivunjie heshima kiasi hicho.
Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani aliyemvunjia heshima mwenzie? Basi sina cha kuendelea kuongea na wewe. Kilichobaki ni utekelezaji tu na sio vinginevyo. Nimemaliza.
Pole sana mama yangu. Yataisha haya yote. Na nakuombea kwa Mungu, huyo mtoto utakayempata asichukue akili yako.
Judy, Judy, Judy. Leo sipo sawa. Nitakuja kukupiga kofi wewe hospitali kukatae.
Ha! Naona sasa ushanizoea, umepata ngoma ya mdundiko, sio?
Judy, toa sura yako mbele yangu. Siko sawa leo. Sijui unanielewa mtoto.
Na hapo baba kajua moja tu. Akija kujua nayo mawili aliyobakia.
Mawili. Yapi?
Akija kujua wewe ndio uliyenipiga mpaka nikaumwa, unafikiri atakuacha salama?
Ah, haya. Lingine?
Alafu kingine, hiyo mimba umepewa na watu wangapi shoga yangu? Maana yake
Watu wangapi? We Judy wewe. Ongea vitu kulingana na umri wako.
sasa kama ndio hivyo, huyo aliyempelekea mimba hospitalini, mbona yeye akaniambia hajaangalia umri wangu?
Hospitali? Mimi? Na lini? Achana na mambo yangu wewe.
Eti kabisa unadeka. Naenda kwanza kliniki na nimepata boya moja hivi na naelea hii mimba. Judy, utaona mengi sana mwaka huu.
We Judy wewe. Yeye ndo alivyokuambia hivyo. Alafu hukumwambia mtu yoyote? Judy, hukumwambia baba?
Tafadhali naomba tuzungumzie vitu vinavyoendana na umri wangu kama ulivyosema hapo awali. Siku njema.
Judy mwanangu, nakuomba unifichie siri zangu, nakuomba mwanangu.
Okay, fine. Ila kwa sharti moja. Je, uko tayari?
Nipo tayari mwanangu. Nipo tayari kufanya kila kitu. Tena sasa hivi.
Sawa. Sasa hivi uko chini yangu. Kila nitakachokwambia naomba utekeleze. Nikitaka chakula kwa wakati. Nikitaka kufua nguo kwa wakati. Nikitaka hela ya shule kwa wakati. Wewe mwenyewe utajua unatolea wapi.
Sawa, mimi nitatimiza mwanangu.